Mithali 1:17, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha uchizi au chanzo cha kutekwa akili. Hamna. Kumcha Bwana sio chanzo cha kutekwa akili. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuwe ni watu ambao tumeokoka, lakini tumejaa maarifa, tumejaa ujuzi, tukiwa nafahamu ubinadamu wetu unaathiriwa na mambo ya kijamii. Baadhi ya vioja vinavyotokea katika jamii ya walokole vinakuwa vinakushtua kidogo kwamba walokole au Wapentekoste ni jamii ya watu gani. Nitumie lugha hii kwamba asilimia zaidi ya 90 ya walokole walioko sasa ni walokole ambao wamelogwa na aliyewaloga ameshafariki. Hii ni kwa sababu walipandikiziwa tafsiri potofu ya Biblia ni nini na neno la Mungu ni nini, na hatimaye kazi wanayokuwa wanaifanya, wanafanya kazi ya kupingana na watu wanaohubiri uhalisia wa Biblia ni nini. Kwa hiyo kwa sababu wao wana tafsiri potofu ya Biblia, basi wanapambana sana na wale wanaohubiri tafsiri sahihi ya Biblia. Lakini pia ni vema ifahamike kwamba pamoja na kwamba tunakuwa tumeokoka na sisi duniani wasafiri na wapitaji, bado tunakuwa ni binadamu. Kwa hiyo katika vitu vya kawaida vya ubinadamu vinakuwa vinatuhusu pia. Tukiokoka tukawa wasafiri na wapitaji, haina maana kwamba sisi tunakuwa tunatumia petroli ya mbinguni au tunakuwa tunatumia dawa za hospitali za mbinguni au tunakuwa tunatumia mafuta ya kupikia mbinguni. Tunakuwa tunatumia duniani humu. Sasa kumekuwa na baadhi ya Wapentekoste humu kwenye mitandao, lakini hasa huyu mmoja wa leo kanishtua sana. Nadhani hajaanza leo, ameanza muda mrefu. Leo nimeona tu nimzungumzie, sio yeye, najua mtakuweko wengi, niwazungumzie tu kidogo. Kuna Mpentekoste huyu mmoja leo mchana nirusha clip ya Askofu Gwajima akiwa anazungumzia madawa yanayotoka kwa wazungu kuja Afrika ni madawa ambayo wana uwezo wa kupandikiza sumu au aina za matibabu zinazohusisha genome, zinazohusisha genetic makeup, ikiwemo sickle cell anemia ambayo tunatakiwa tutoe ile genetic code inayo code for amino acid inayosababisha sickle cell, tuweke genetic code nyingine. Akawa anazungumzia kwamba tunaweza kumfanya mtu pale awe zombi, uwezo wake wa kufikiri upungue, uwezo wake wa kuzaliana na vitu kama hivyo. Akawa anazungumzia hivi vitu ni hatari kwetu wa Tanzania au Afrika. Akaja mlokole mmoja pale akawa na comment pale kwamba clip kama hizi zinatusaidia nini kwenda mbinguni. Sasa naomba wewe nisaidie kwamba huyu mlokole wewe unavyoona wewe akili yake iko vizuri kabisa. Yaani mlokole unazungumzia hivi, zile dawa unazoenda kuchukua hospitali zile wewe your genetic makeup can be affected, unaweza ukaaffect genetic makeup yako, na ukiaffect hiyo we mwenyewe au kizazi chako kinaweza kikaathirika. Anakuuliza hivi, clip kama hii inatusaidiaje kwenda mbinguni? Wewe unamuelewaje huyo mlokole? Mbinguni ni wapi? Kwa sababu gani? Mimi nakuwa najiuliza swali sana kwamba mlokole akishaokoka anakuwa anaishi dunia gani? Nadhani ni huyu huyu. Kuna siku nilikuwa nazungumzia serikali ya CCM ambao tunazungumzia wanakatakata umeme. Kuna siku kwa mfano hapa nipo sasa hivi hapa umeme ukiwaka, kama leo mchana ukuwepo, kesho mchana utakuwepo, kesho kutwa mchana hautakuwepo, ni uhakika. Yaani leo ukiwaka kesho utawaka. Labda tu Jumamosi haukuwaka mchana, Jumapili ukawaka. Jumapili sasa jua Jumapili kwa sababu ya ibada au kwa sababu gani? Jumapili uliowaka, Jumatatu ukawaka, Jumanne haujawaka, ni uhakika. Jumatano utawaka, Alhamisi lazima usiwake. Usipowaka Alhamisi, Ijumaa utawaka. Jumamosi hautawaka. Yaani ni uhakika, ratiba yao iko hivyo. Hasa kuna mtu anafanya kazi za welding, kuna mtu anafanya kazi za kulanda kwa mashine, kuna mtu anafanya kazi za kupiga msasa kwa mashine, kuna mtu anaweka samaki kwenye freezer, kuna mtu anaweka nyama kwenye freezer. Wote hawa wanahitaji umeme.
Tunavokata umeme kwa siku nzima, kama mtu friza yake jana akuiweka inani tunze baridi, tutegemee leo samaki wake wataoza. Tukiwa naongelea hivi, we don't speak of politics, sio siasa hiyo. Haya ni maisha yetu ya kawaida. Hivi ukiokoka unakuwa unaenda kuishi mbinguni, unatumia umeme wa mbinguni. Haya, tukiongea masuala ya mafuta kupanda bei, vitu vinapopanda bei, we drink tea, tunakunywa chai, tunatumia sukari ya dukani humu, tunatumia mafuta ya kupikia. Hivi vitu vyote ni vitu vinavyotuzunguka. Ni kweli tumeokoka, lakini vitu vinatuzunguka. Tukiongelea viongozi wasitubane maisha yetu, hatuhubiri siasa. Zaidi sana sisi tumepewa kuwaonya watu wote, kuwaambia watu wote waache dhambi zao. Dhambi sio zile zinazofanywa na watu wa kijijini tu, dhambi hata akifanya mtawala ni dhambi. Maandiko yale yaliyosema tutii kila kiamriwacho au tutii tuheshimu mamlaka, yalikuwa yanamaanisha tuheshimu mamlaka inayofanya mema, lakini mamlaka zinazofanya vibaya zilikemewa na watu wa Mungu. Mamlaka zinazofanya vibaya hazikuachwa ziendelee kufanya, zilikemewa. Zaidi sana sisi tunakuwa tu kama tunaishauri serikali. Maeneo machache tunaweza tukafoka na kuikemea, lakini watu kwenye Biblia walikemea mamlaka zinazofanya vibaya. Sasa walokole tumekuwa ni viumbe ambao ni kama zaidi ya wehu. Tukiongea tu jamani, mambo ya ubinadamu, jamani, hayo mafuta mnayopandisha vitu huku vinapanda bei. Mlokole anasema usihubiri siasa, hubiri kwenda mbinguni. Wewe mlokole, mimi nikwambie, kuna wakati haya maisha yatatight hadi habari za kwenda mbinguni utaziacha. Utakuta wewe mwenyewe mlokole mwizi au umeanza kula rushwa wewe. Ndio utaelewa mbinguni wapi unakwenda. Mbinguni unakwenda unatakiwa uishi maisha masafi duniani hapa. Ili uishi maisha masafi duniani na kwenda huko mbinguni unakoenda wewe, lazima mfumo wa maisha usiwe tight. Vinginevyo kuna maeneo utadanganya. Umenunua kitu cha 60,000, risiti itaandika 30,000. Unaenda mbinguni wewe, ila hapo tayari umedanganya. Why? System zilivyo, system zinakuforce udanganye, alafu bado unaendelea kusafiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo niseme walokole ambao mnatuambia tuache kuhubiri siasa, hamjui siasa ni nini kwanza. Ukienda ku Google, siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Nani sasa katika jamii yeye ndio hana mfumo wa uongozi? Kwenye familia yako una mfumo wa uongozi. We ni baba, kuna watoto. Watoto nataka wafuate mfumo wako. That is politics, hiyo ni siasa. Kanisani kuna mchungaji, kuna wanakwaya, kuna washirika. Hiyo ni siasa. Msihubiri siasa, hubirini kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ndo wapi? Ukiona mchungaji kanisani anakataza zinaa, hiyo ni siasa. Yaani siasa ni mfumo wa uongozi katika ngazi mbalimbali za kijamii, kuanzia familia kwenda sijui mtaa, nyumba kumi, kanisa, sijui jumuiya ndogo ndogo. Yaani hivyo vyote ukisikia kuna kiongozi, mfumo wa uongozi, mfumo wa usimamizi wa mambo katika ngazi mbalimbali za jamii, vyote vinahusisha siasa. Siasa sio ujinga ujinga na wizi wizi. Wanaopita mwanasiasa wanadanganya danganya ahadi za uongo, sio siasa. Hiyo sio maana ya siasa. Nenda ka Google, andika Google hapo kwenye simu yako leo, siasa ni nini? Sio tu mnabisha, usihubiri siasa, hubiri kwenda mbinguni. Kila mtu ni pati ya siasa, hata wewe hapo ulipo. Nyinyi ni wachungaji, wanaharakati. Hata wewe mwanaharakati, wewe mwenyewe unapo comment kwenye clip yangu, mimi wewe ni mwanaharakati, kwa sababu wewe uko kwenye harakati za kutaka mimi nisiongee haya. Hapo ulipo unatoka asubuhi unaenda kutafuta hela, watoto wale jioni. Hizo ni harakati. Unafikiri hela zinapatikana tu? Hela zinapatikana kwenye harakati. Unaenda kutafuta hela, unakimbia huku na huku. That is harakati. Unafikiri harakati nini? Ukishakuwa una harakati za kusema nitafute hela familia yangu ile, wewe ni mwanaharakati. Hakuna mtu ambaye sio mwanaharakati duniani. Kila mtu ni mwanaharakati kwa lile analotaka yeye kulifanikisha au lile analotaka yeye liwe. Kwa hiyo walokole, niongee na nyie, tusiwe kama wehu. Tuwe ni watu ambao tuna maarifa. Mithali 1:17, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha uchizi au chanzo cha kutekwa akili. Hamna. Kumcha Bwana sio chanzo cha kutekwa akili. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuwe ni watu ambao tumeokoka, lakini tumejaa maarifa, tumejaa ujuzi, tukiwa nafahamu ubinadamu wetu unaathiriwa na mambo ya kijamii. Ubinadamu wetu, uwezo wetu wa kula, kuvaa vizuri, kuvaa nguo inayoeleweka. Ndio maana kuta walokole wengi hata wanavaa nguo zimechanika. Haya, tufanye mimi ndio unayeniambia nahubiri siasa, nahubiri Nahubiri mambo ya kuzimu. Lakini angalia hata clip yangu nayo rekodi, unaona hii video ni quality. Angalia wewe unaniambia nisubiri siasa. Kuta umerekodi video mahali haya, huu ni usiku, lakini angalia quality ya video. Hii inaonyesha kwamba ubinadamu wetu unaathiriwa na vitu vya kawaida. Hasa sasa kwa video kwa quality sio kwenda mbinguni, sio kwenda mbinguni ndio. Lakini hata maandiko yanasema kwamba kila jambo lifanyike kwa uzuri na kwa utakatifu. Kuna utakatifu lakini pia kuna uzuri, kuna ubora. Neno la Mungu nalo ni sehemu ya maandiko. Usiapate tu hayo maandiko hayo ambayo yanakufeva wewe uwe mtu fulani. Mungu hakuwachagua maskini wa dunia hii wao matajiri. Ndiyo, maskini wa dunia hii manake ni maskini watu waliokuwa hawa, yani walionekana hawatoshi kuokolewa na Mungu, lakini aliwachagua ili wawe ni watu wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye knowledge, wenye maneno yaliyopangika, wenye ufahamu wa kiwango cha juu. Ndio kumcha Bwana huko. Kumcha Bwana sio kuwa ni mtu fulani zube zube unayoongea mambo hayaeleweki, sio kumcha Bwana. Hasa imagine mi labda leo nionekane nimeanguka. Imagine kati ya wewe uliokuwa unasema hapo kwamba maneno kama yanatusaidia ni kwenda mbinguni na Askofu Gwajima, nani ana maarifa sasa? Wewe na Askofu Gwajima nani ana maarifa? Wewe tufanye. Wewe na Askofu Gwajima nani ana maarifa sasa? Ana maarifa ndo ataenda yeye mbinguni. Tuache jamani kuwa na vitu fulani vya ushindani na ubishani wa wazungu. Wewe sio lokole. Haya bwana, watu wa Mungu. Ni waambie hivyo huku nikiwa nawapa taarifa kwamba nitaendelea kupiga kelele sana. Wewe ambao ulikuwa unasema vitu clip kama inanisaidia kwenda mbinguni, wewe nitakuja nikuelezee maandiko mengi sana. Mbinguni ni wapi wewe? Mbinguni wewe unaonyesha hukujui. Hukujui na ufahamu tunaendaje. Sasa nitakuja nikuelezee ili ujue wewe hata mbinguni uendi. Kwa hiyo maisha unayoishi utanielewa tu, hata mbinguni uendi. Niwatakia wakati mwema. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Iko inanyesha, tunasema waacha endelee kunyesha tuone panapovuja. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Na ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.